Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji wa Africa TV, tunawakaribisha katika kipindi chengine, kipindi maalumu ambacho tumebahatika kwa mara nyingine tena kuwa na Fadilatu Sheikh Salim Abdurrahim Barahiani ambaye ni mudiri wa Markazi Ansar kule Tanzania, Tanga. Kipindi chetu cha leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia juu ya changamoto za kielimu katika upande wa Waislamu. Ni changamoto gani ambazo Waislamu walikutana nazo kabla ya uhuru, na vile vile kipindi hicho tulichokuwa nacho ni changamoto gani na njia gani ama juhudi gani wanazofanya Waislamu juu ya kujikwamua katika changamoto hizi tulizokuwa nazo. Nikusihi mpenzi mtazamaji wa Africa TV uwe nasi hadi tamati ya kipindi chetu. Sheikh, kwa mara nyingine tena nafikiri tumekutana tena, alhamdulillah. Karibu sana Africa TV.
Jazakallah khair. Asante, jazakallah khair.
Kheri Sheikh, kabla hatujaanza kuzungumzia leo changamoto za elimu ambazo nafikiri tutachukulia upande wa Tanzania zaidi, lakini vile vile kwa faidi kwa wenzetu wa Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu kama tulivyosema katika kipindi chetu kilichopita kwamba mara nyingi hizi nchi zinafanana yale matatizo yao ya kijamii, ya kiuchumi, yanafanana fanana hasa katika upande wa Waislamu.
Kweli.
Nikupe fursa kwanza uwasalimie watazamaji wetu, halafu ndio tuanze kuzungumzia hizi changamoto za elimu. Karibu Sheikh.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV kitengo cha Kiswahili, ningependa kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kuwatakia kila la kheri katika maisha yetu kwa ujumla ya Kiislamu, pamoja na kipindi hiki hasa. Mwenyezi Mungu tunamwomba atupe taufiki kupeana mwangaza juu ya matatizo yanayotukabili sisi Waislamu. Wabillahi tawfik.
Jazakumullahu khair Sheikh Salim. Sheikh Salim, tunazungumzia leo changamoto za elimu Tanzania. Nafikiri tukiangalia Tanzania kwa ujumla wake, ukiacha tu upande wa Tanganyika, lakini vile vile tukijumuisha yote kama Tanzania, nafikiri kuna mambo mbalimbali ambayo Waislamu kama Waislamu yanakuwa kwao ni changamoto, ni tahadiati ambazo zinawakabili wao kama Waislamu wa Tanzania katika nchi yao. Nafikiri tupate labda utupe historia fupi ya elimu kipindi cha ukoloni, kwa upande wa Waislamu walikuwa wanachukuliwaje juu ya masala ya elimu, halafu baada ya hapo sasa ndio tuchukue upande huu baada ya ukoloni kuondoka, Waislamu nao waliokuwa vipi. Na tukitaja elimu, Sheikh Salim, naomba tusichukue pande zote mbili kama watu walivyozitazama kwamba elimu hii ya secular na vile vile elimu ya dini. Karibu Sheikh.
Alhamdulillah. Kwa ujumla ni kwamba kihistoria, ukiangalia historia hasa ya ujio wa Uislamu Afrika Mashariki, Tanzania inahesabiwa kwamba ndio iliyoanza kupokea hasa mafunzo ya Uislamu.
Naam.
Uislamu umeingia kusini ya Tanzania. Wakati huo ilikuwa ni sehemu maarufu mpaka leo inaitwa Kilwa, ambapo walidiriki Waislamu pia kuanzisha hata kijidola kidogo cha Kiislamu, imara ya Kiislamu, ambayo wanachuoni wanahistoria wanazungumzia ufanisi mkubwa uliopatikana katika dola hii mpaka kufikia hatua ni kwamba waliweza kukua kiuchumi kwa upande wa maisha yao, ni kwamba mpaka wakaweza kutengeneza hata hizi coins, sarafu hizi. Unaona Hii kuonyesha dalili ya kwamba kiuchumi maeneo haya yamekuwa makubwa sana.
Ndio Sheikh.
Kwa hiyo kihistoria utakuta Uislamu umeingia hasa upande wa Afrika Mashariki, kusini mwa Tanzania hivi sasa sehemu za Kilwa, miaka karibu 1200 iliyopita.
Ndio Sheikh.
Na ndugu zetu kutoka nchi za Arabu ambako kulikuwa chimbuko cha la Uislamu kutoka kwa Makka ambako ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya Waislamu waliotoka sehemu za Shamu, bara Arabu, Yemen na nini, walikuja huku pwani ya Afrika Mashariki, wakaja kibiashara hasa, ilikuwa malengo yao ilikuwa ni kibiashara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini katika wao waliokuja, alhamdulillah, kulikuwa wengine na wanataaluma wa Kiislamu wa dini.
Ndio Sheikh.
Kwa hiyo katika jumla ya kihistoria, historia ya kielimu hasa kwa upande wa Waislamu walitangulia. Waislamu walianza kutangulia kujifunza kusoma na kuandika, lakini kwa herufi za Kiarabu. Na ushahidi juu ya haya ni kwamba hata Mjerumani alipokuja kuitawala nchi yetu Tanganyika, mfano, alipokuwa anataka usaidizi katika serikali yake, watu walioajiriwa mwanzo walikuwa ni Waswahili Waislamu, watu wa pwani Afrika Mashariki. Waliajiriwa mpaka kupelekwa sehemu za bara kwenye maeneo ya ofisi za serikali. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo ukiangalia hasa Waislamu ndio walitangulia kupata elimu. Unaona, isipokuwa namna ya elimu ambayo ilikuwa ikitolewa ni elimu za kimadrasa.
Kwa hiyo kuna
kwa maana ya kwamba ilikuwa ni mwalimu anaanzisha madrasa yake, watoto mtaani. Unaona, hapakuwa na ni elimu ya kinidhamu kama ilivyo hivi sasa, kwamba kunakuwa na vyumba vya madarasa, kunakuwa na syllabus maalum inayofuata na curriculum, mtu anamaliza kiwango fulani cha elimu primary school, secondary school. Unaona, hivi vyote ni viwango vya jitihada iliyofanywa hivi sasa na wanataaluma wa Kiislamu katika ulimwengu wa Kiislamu. Lakini zamani ilikuwa mtu akiwa mwanachuoni au shekhe, basi kitu kikubwa baada ya kufundisha watoto kusoma na kuandika, na wafundisha Qur'ani, kusoma na kuandika na herufi za Kiarabu, na kuanza kuwasomesha vijitabu. Nidhamu hii mpaka leo ipo.
Kwa hiyo Shekhe, unataka kusema kwamba kuna haya maneno kwamba anazungumziwa kwamba Waislamu hawakuwa na historia ya elimu hasa katika Afrika Mashariki, ni maneno kwamba ni propaganda, mdaaya ambazo zinaenezwa.
Si kweli, si kweli, si kweli, kwa sababu kila mtu anayesoma historia nchi yetu, mfano Tanganyika, akiangalia hasa wale watumishi wa serikali ya Kijerumani kwa kiasi kubwa sana walikuwa Waislamu. Hilo ni upande mmoja wa elimu hii tunasema ya kidini na lugha ya Kiarabu. Na vile vile utakuta kwa upande wa elimu hii ambayo tumeita sisi ya kizungu au ya kisekula, hili jina si zuri kwa sababu elimu si ya kizungu. Lakini pia ukiangalia kihistoria, walioanza kuipokea elimu hii walikuwa ni Waislamu. Kihistoria, Mjerumani alipokuja, shule ya kwanza ya msingi na ya sekondari alijenga Tanga. Ni jambo linafahamika kabisa, Tanga School.
Lakini sasa angalia mpaka leo ukiangalia hiyo Tanga ambayo ni shule ya kwanza iliyojengwa, vyuo vikuu viko ngapi labda Sheikh?
Naam. Tutakuja huko, tutakuja. Yani mimi nataka kuelezea tu jinsi Waislamu walivyopiga hatua.
Namna ambavyo watu waliweza kurudishwa nyuma zaidi.
Na Ujerumani walikuwa na historia ya mapenzi na Waislamu, kwa sababu wakati ule wanapambana katika vita kuu ya kwanza na ya pili, alifanya tahaluf, muungano yeye na mtawala wa Kiislamu ambaye alikuwa ni khalifa alikuwa anaishi kule Uturuki. Unaona eh? Alishirikiana naye katika vita. Sasa alivyokuwa anashirikiana naye kwa vita, kulikuwa na aina fulani ya sympathy au huruma kwa Waislamu. Walikuwa wanaona kwamba Waislamu ni watu wa kushirikiana nao. Kwa hiyo wao walivyokuja kutawala Afrika Mashariki au Tanganyika hasa, wakawa wanaona ndio vipenzi vyao Waswahili.
Ndio.
Tatizo hasa limekuja kuanza kuwakumba Waislamu wakati wa utawala wa Mwingereza. Mwingereza alikuja na siasa yake tofauti kabisa na Ujerumani, kwa sababu alikuwa na chuki na Ujerumani, aliwashinda kwenye vita. Kwa hiyo alibadilisha taratibu na mfumo mzima wa kielimu.
Kwa hiyo kile yule ambaye alikuwa ni rafiki wa Mjerumani naye vile vile moja kwa moja alikuwa ni adui wa Mwingereza.
Alikuwa ni adui, unaona. Na uadui wake ulianza kuonyesha kwa upande wa taaluma, kwa yeye kuasisi mashule ya kiserikali na kuanza ubaguzi wa kidini katika mashule. Ni kwamba ilikuwa mtoto anaweza akaingia, mtoto kama ni Muislamu anaweza akaruhusiwa darasa la kwanza, lakini la nne kuingia la tano tayari mtihani. Fikiri hata haya uliyataja wewe katika baadhi ya mazungumzo yako kwamba tuna walimu sisi umetufundisha, anaitwa George Athman.
Ndio.
Ukiangalia kihistoria ni kwamba baba yake alikuwa anaitwa Athman, lakini yeye amelazimika kutanasari, kuingia katika dini ya Kinasara kwa sababu masharti ya elimu aliyoweka Mwingereza ilikuwa huwezi kusoma mpaka ubadilishwe uwe mtu wa dini yao.
Okay.
Sasa hili lilipelekea athari mbaya ambayo kwa upande mwingine pia ikawa ni athari nzuri kwa Waislamu, kwa sababu wazazi waliogopa kulinda, kuhifadhi dini yao na itikadi za watoto wao, kwamba mimi mwanangu nikimpeleka kule atabadilishwa dini. Kwa hiyo wazazi walibaki na elimu zao za madrasa na watoto wao.
Sasa labda Sheikh Salim, bado tunazungumzia hii upande wa historia ya elimu kwa upande wa Uislamu, na kama alivyokuja huu mtawala Mwingereza ambaye tunamuona huyu alikuwa ni mbaya zaidi kuliko huyu Mjerumani ambaye kidogo alikusanya kuwa karibu na Waislamu.
Naam. Naam.
Hali ya Uislamu sasa ilikuwa vipi katika upande huu wa elimu nyingine? Kwa maana kwamba watu walibana ili watoto wao wasiweze kuingia katika ukafiri. Hali ya maisha yao, ya mizunguko yao kila ilikuwa vipi?
Kwa sababu Mjerumani alikuwa na namna fulani ya huruma na Waislamu. Ndio pale niliposema alivyoanzisha mfano shule ya kwanza ya sekondari, walioshiriki katika shule hiyo wengi walikuwa Waislamu. Ni Waislamu, yeye hakuona tatizo hilo la mtu kuwa Muislamu kuendelea yeye aliwahi kuwatumia Waislamu kuwa ndio makarani wa nini na nini, hakuwa na tatizo hilo la udini. Lakini Mwingereza hasa kihistoria ndiye alianza kujenga chuki za udini kwa ushahidi wa kwamba kila shule ambayo ameanzisha ya serikali ilikuwa kuna ubaguzi wa namna fulani, halafu ubaguzi mwingine tena ulikuja kuzidi ubaguzi wa kuwatenga Waislamu kielimu, Kuwa makanisa nayo yalipewa nguvu na serikali ya Kiingereza kuanzisha mashule na kupata usaidizi maalum serikalini, jambo ambalo liliwapelekea Waislamu sasa katika kupigania uhuru wakaona kwamba kuondoka kwa mkoloni Mwingereza kutaleta faraja ya namna fulani. Tumebanwa, tumebanwa, kwa hiyo tukipata uhuru sisi tutakuja kupata neema. Unaona, hasa kwa upande wa elimu na uchumi na mambo mengine. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo ilijitokeza hasa Naam.
katika kipindi cha ukoloni. Jazakallahu khair Sheikh Salim. Sasa baada ya kukiangalia hii historia fupi katika kipindi hiki cha ukoloni, tuje sasa katika kipindi ambacho kwamba tayari huu ukoloni umeshaondoka, watu tayari wameshapata uhuru. Waislamu katika upande wa elimu walikuwa vipi? Kuna changamoto gani ambazo ziliwakabili Waislamu? Maanake huku tumeona changamoto kubwa walikuja kuzipata kipindi cha Mwingereza, kwamba alikuwa ameshafikia, ilikuwa Waislamu wawe na level fulani tu, darasa la kwanza mpaka darasa la 4. Na hayo uliyosema ni kweli, sisi tunaona leo kuna kina Dr. Dismas Abdallah, na ukimuuliza, mimi niliwahi kumuuliza Dismas Abdallah sasa vipi, akasema bwana, ililazimika wakati tunaendelea sina darasa la 5 kubadilisha dini ili kuendelea na masomo ili tuweze kufikia hapo.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hii tuende katika upande huu sasa, baada ya huu ukoloni huu kuondoka, hawa walioachiwa, manake na maana kwamba wasiokuwa Waislamu tayari walishajidhatiti katika masala ya kielimu. Je, walianza kuwa na wahuruma na hawa wananchi wenzao au ilikuwa vipi hali mpaka sasa tulikuwa nayo?
Ndio hiyo tunaita kama kihistoria, kama kuna hadaa fulani ilifanyika kwamba Mwingereza alivyoondoka alihakikisha kaacha malengo na misingi yake inaendelea. Unaona? Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ni pale tu mwanzo wa uhuru palikuwa na harakati fulani fulani hivi za serikali mpya uhuru kutaka kuwasaidia Waislamu, kwa kuona kwamba Waislamu walikuwa wanyonge, hata kulitoka baadhi ya scholarship kuwapeleka vijana Algeria, sijui wapi, vijana wa Kiislamu. Kukawa na nia kuanzishwa chuo kikuu cha Waislamu hasa kwa usaidizi kutoka Misri. Lakini baada ya muda si mrefu zoezi hili likakatika. Kukaja sera za kinchi zikaambiwa, bwana sasa, kwa sababu kulikuwa na ubaguzi zamani wa watu wanaanzisha mashule kwa misingi ya dini na utaifa na rangi na nini, kwa hiyo sasa mashule yote yanataifishwa, yanakuwa ya serikali. Ni jambo limefurahisha watu, wameona sasa elimu bure, elimu itakuwa kila mmoja anaipata. Lakini kwa upande mwingine sasa tatizo lililojitokeza ni kwamba hizi shule zilizoanzishwa hazikuzingatia mwelekeo wa kidini wa Kiislamu.
Kivipi Sheikh?
Kwa maana ya kwamba zilianzishwa shule za kisekula bahta 100%. Ni kwamba wewe sasa ukimpeleka mwanao katika shule ya serikali, ina maana ya kwamba dini itakaa pembeni. Mtoto hana fursa ya kusoma dini. Kweli utakuwa umefurahi mwanao asoma bure, unaona elimu bure, watu wazazi walifurahi wasa elimu bure, lakini bure bure Waswahili wakwambia yaua. Matokeo yake ni kwamba shughuli za kidini za masomo ya kidini zilibaki, ziliambiwa kwamba ni shughuli binafsi za taasisi za kidini au shughuli binafsi, juhudi ya mzazi. Sasa juhudi ya mzazi, vyema iwe huyo mzazi ana uwezo wa kumsaidia mwanawe kidini, ana mwelekeo wa kuwa na hamasa ya kutaka kumsomesha dini, lakini matokeo yake sasa ni kwamba mfumo wa elimu uliweza kuzalisha vijana wa Kiislamu ambao hawana dini. Wamebaki majina kina Abdallah, lakini kameza usekula, katika lugha ya Kiarabu wanaita ualmania. Mtu hamjui Mungu wake, hamjui mtume wake, haijui dini yake kwa ujumla, mpaka anamaliza chuo kikuu. Unaona? Kwa hiyo hili likawa ni tatizo. Tukisema kwamba ni changamoto kwa Waislamu, changamoto ni kwamba si kama hakuna mashule, bali hivi leo tunaona mashule mengi yameanzishwa kila kata. Lakini changamoto kubwa la Waislamu sasa, kumeibuka shule kwa maana ya kwamba kuwasomesha vijana masomo ya kisekula, unaona, lakini dini imekufa, masomo ya dini yamekufa. Kweli mashule kila mahali ukienda kata kuna mashule, lakini watoto wangapi ambao wanasoma dini yao wakianza darasa la kwanza mpaka darasa la 12?
Ni mtihani.
Tushaambiwa kwamba dini ni jambo binafsi la mtu na jambo la taasisi za kidini. Kwa hiyo hili ni tatizo linatukabili hivi sasa.
Labda Sheikh Salim, tarudi tena katika upande huu wa changamoto ambazo ni kipindi hiki kutoka ukoloni mpaka kipindi hichi tulichokuwa nacho. Nafikiri tuna changamoto nyingi ambazo zinawakuta Waislamu katika upande wa elimu. Lakini nikukumbushe, labda nikurudishe nyuma kidogo. Huku nyuma tunaona kwamba watu waliweza kupata elimu ya dini kupitia wale wafanyabiashara ama kwa njia nyingine ambazo zilikuwa zimefikisha elimu ya dini. Hali sasa hii ya elimu ya dini ilibakia vipi? Yaani na ukizingatia kwamba tuseme Tanzania na Afrika wana zile mila ambazo zimebaki katika makabila, na hata nafikiri baada ya uhuru tunaona sisi tunashuhudia vipindi mbalimbali kupitia media za kujaribu kuhamasisha mila za watu ili kuachana na mila zilizokuja ngeni wanaoziita, lakini makusudiwa ni dini zinazokuja.
Naam.
Sasa sijui hii dini ya Uislamu, mafundisho ya Uislamu yalikuwa na nafasi gani ukizingatia na wimbi hili la mila?
Naam. Kwa hakika hilo ni moja ya changamoto kwamba mfumo wa elimu ambao ulikuja kutoka Arabuni hasa ambako ndio kulikokuja ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Samahani kidogo, niwakumbushe tu watazamaji wetu, namba zetu za simu ziko hewani, unaweza kutupigia kuchangia mada ama kuuliza swali.
ni kwamba waliokuja kutoka Arabuni wakiwa wengi ni wafanyabiashara na wataaluma wachache, walipokuwa wanaelimisha Waislamu au watu wananchi wa nchi zetu dini, wakaingia kwenye Uislamu, waliwakuta watu na mila zao za Kiafrika.
Naam Sheikh.
Sasa bahati mbaya ni kwamba hapakuwa na ukali wa namna fulani wa kutenganisha baina ya mila na dini. Hii dini imekuja ni safi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifundisha, kakanusha mila zote ambazo hazikubaliwi katika Qur'ani na Sunna yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mila za kishenzi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini bahati mbaya wale waliokuja wafanyabiashara au wanataaluma waliokuja wa dini, walivyokuwa wamekuja kuelezea ile dini, walichunga chunga pia wasije wakaudhi wale watu wa pale. Unaona eh? Mtu akiulizwa sasa, bwana unaweza ukawafukuzisha. Kwa hiyo dini tuipeleke hivi hivi kingoma ngoma, kwa sababu wananchi wa Afrika huku wapenda ngoma ngoma, basi tuipeleke kingoma ngoma. Unaona eh? Kwa hiyo mambo mengi ya mengine ni ushirikina hasa. Ni mambo ya ushirikina. Ikawa sasa mtu ni Muislamu lakini ule Uislamu wake umekuwa umechanganywa changanywa na mila.
Kati ya dini na zile mila ambazo zilikuwa pale.
Unaona eh? Sasa bahati mbaya ikawa haukupatikana Uislamu ule ambao ni mzuri. Unaona, ikawa yale mambo ya mila au ya uzushi yakawa yamesaidia kuzorotesha maendeleo ya Uislamu. Kwa sababu si maendeleo, sio mafunzo sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mafunzo sahihi ya Bwana Mtume watu wakiyafuata ndio huinuka na kuendelea na kupiga hatua. Unaona eh? Kwa hiyo kuna mila nyingine ambazo ziko ni sahihi. Takupa mfano mmoja kule Sambani, wakifelewa Wasambaa wana tabia moja, nimekuja kugundua ndio mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yule aliyefelewa wanampelekea chakula.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unaona eh? Tofauti na baadhi ya mila nyingine au watu wengine Waislamu Tanzania.
Pakifiwa ndo tayari inakuwa ni mtihani.
Yaani wakifelewa inakuwa pale ndio imekuwa geuka hoteli sasa, watu wanakula, wanalishwa, watu wote waliohudhuria matangani pale. Lakini Wasambaa hawana hilo. Wewe ukifelewa na baba yako au nani wako, basi wanakuletea wewe chakula, wao hawali chakula hicho.
Allah.
Sasa wao wamefanya kama ni mila, hawajui ndio kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, isna'u li ajli Jafar ta'ama. Ni agizo la Bwana Mtume hilo kwamba mtu yule aliyefelewa ndio apelekewe chakula kwa sababu kashughulishwa na mambo ya mauti. Unaona? Sasa mila namna hii zinatambulika, lakini zilizokuwa nyingi katika mila, unaona, wenzetu waliotangulia kuja kuelezea Uislamu walikuwa hawapambanui. Maadamu watu wamewakuta na mila zao, basi muhimu mtu aswali, afunga, unaona, ahiji au anafanya shughuli nyingine. Kwa hiyo hii nayo ikawa imechangia kwa kiasi kubwa sana kurudisha nyuma maendeleo ya masomo haya ya dini ya Kiislamu kwa ujumla.
Naam, jazakallahu khair Sheikh Salim. Turudi sasa katika, bado tunaziangazia zile changamoto za wakati huu tuliokuwa nao. Tulikuwa wetu katika upande wa elimu zote mbili kama walivyozigawa wao, kwamba changamoto gani ambazo Uislamu unakabiliana nazo katika upande wa elimu.
Hivi sasa kwa hakika matatizo ambayo yalikuwepo ni kwamba tuna shida ya kuwa na waalimu ambao wameandaliwa katika kuelimisha vijana wetu dini, jambo la msingi kabisa hilo moja. Halafu pili, vile vile hatujapata vituo vya kielimu sahihi. Nikisema vituo vya elimu sahihi, hatuna maana ya kwamba hatuna vituo vya elimu. Mashule kama nilivyotangulia kueleza yamejaa tele hivi sasa kila kata.
Lakini kweli ni shule hiyo ambayo inamfundisha kijana kuanzia chekechea mpaka anamaliza darasa la 12 mpaka la 14 mpaka chuo kikuu, hajui hata Suratul Fatiha.
Yaani atakaozungumzia labda mtaala uliokuwepo wa elimu ni kwamba ni moja katika changamoto kwa Waislamu.
Hili mmoja wapo hilo. Unaona? Halafu wachilia mbali mtaala, vile vituo vyenyewe vya kielimu vilivyopo, unaona, vile ambavyo vina mfumo sahihi ulio tunaotaka sisi Waislamu viko vichache sana. Mfumo sahihi ni upi? Ni ule ambao tunajenga kituo cha kielimu ambacho kitamfanya kijana wetu tangu mdogo akiwa na umri.
Samahani shekhe, kuna simu kidogo, tushike simu alafu tuendelea.
Naam.
Na mtazamaji wetu, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu mtazamaji wetu.
Asante. Mimi nasikiza kipindi hapa, niko Tanga Pangani.
Karibu sana ndugu yetu kutoka Tanga Pangani. Karibu.
Nimeshamsikia shekhe hapo vizuri kabisa.
Naam, una swali ama una kuchangia mada?
Swala langu mimi nataka nimuulize tu,
Naam.
sisi Waislamu tumeambiwa tuwe wamoja,
Ndio.
tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Sasa leo naona kuna makundi mengi sana, huyu avuta huku na huyu avuta huku.
Ndio.
Sasa nusura hii tutaipataje sisi?
Okay. Swali lako ni kwamba haya makundi yaliyojigawa katika Uislamu tufanyeje ili kuwa wamoja?
Lakini wote ni Waislamu.
Ndio, ndio.
Sasa kila mtu avuta upande wake. Maanake ukikuta Ibadhi avuta upande wake,
Ndio bwana.
Sunni avuta upande wake,
Ndio.
Ansari avuta upande wake.
Naam, naam.
Manake hatuna ule umoja ambao kama tumeambiwa tushikamane katika kama Mwenyezi Mungu. Sasa nusura hii tuipataje?
Jazakallahu khairi ndugu yetu kutoka Pangani, Sheikh amekusikia na inshallah tukipata wasa hapa tutakujibu biidhnillah.
Asante Bwana Zembega, shukrani.
Asante sana, shukran. Sheikh, bado turudi katika nani wetu, alafu nafikiri maswali tutakuja tuweke mwishoni tukiwa tunakaribia kumaliza.
Sasa
Turudi, tulikuwa tunazungumzia zile changamoto ambazo sasa changamoto za elimu zinazowakabili Waislamu. Nafikiri moja tulikuwa tunazungumzia masala ya mtaala wenyewe.
mtaala, naam.
Ule mtaala wenyewe ni mtaala mtihani. Lakini pili ulikuwa umeshikilia ni vituo vyenyewe vilivyowekwa vya kuweza kumuandaa au kuandaa watu kielimu na vichache.
Naam, vichache kwa upande wetu Waislamu.
Lakini pia uligusia walimu.
Naam.
Naam.
Naam, kwa kiasi kubwa sana sisi Waislamu hatujaweza kuandaa walimu hasa kwa ule mfumo tunaotaka sisi, kwa sababu walimu wetu asilimia kubwa wanaandaliwa na mitaala ya kisekula ile ile tuliyosema kwamba tatizo la kwamba mtoto anasoma katika mfumo wa elimu ya sekula kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu hajui dini. Sasa unataraji akishapewa mtaala usomeshe, kashaambiwa kwenye historia afundishe vijana wake darasa la 4 kwamba asili ya mwanadamu ni nyani,
Nadharia ya Charles Darwin.
na yeye hajui, kwa sababu hakujua, hakusomeshwa Qur'ani kwamba asili ya mwanadamu ni Adamu alayhi salam. Kwa hiyo yeye atakwenda kufundisha na anataka kuhakikisha kwamba shule yake na wanafunzi wake wamefaulu. Mtoto darasa la 7 anakwenda kufundishwa formula ya kupata riba kwenye benki. Mwalimu hajui ubaya wa riba, uharamu wa riba. Kwa nini? Kwa sababu hakuandaliwa kwenye vituo vya kielimu kama mwalimu ili aelezwe na kuhadharishwa kwamba hili si somo linalotakiwa kufundishwa watoto wetu. Na wanaotunga mitaala si Waislamu, au kama ni Waislamu ni hawa hawa waliolelewa katika misingi isiyokuwa ya dini. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana. Sasa sisi kama Waislamu na taasisi zetu tunajaribu kuanzisha haya mashule, lakini tunalazimishwa kufuata mitaala ya serikali. Ndio maana utakuta katika jumla ya maoni tuliyotoa tulitaka tupewe uhuru Waislamu kuanzisha mitaala yetu. Kwa nini? Kwa sababu tunalazimishwa kufuata mitaala ambayo inawajenga vijana kuwatoa katika dini. Na wewe ukiangalia matokeo tu yaliyopo hivi sasa kutokana na hii mitaala, kwa kiasi kubwa sana vijana wetu wanatolewa katika dini, ila tu wale ambao wanasoma katika vituo vya Kiislamu. Shule zetu alhamdulillah tumezingatia mfumo sahihi, ni kwamba tunawafundisha watoto jambo la msingi kabisa dini yao katika mashule. Nazungumzia mashule.
Ndio Sheikh.
Unaona, shule zetu ukija wewe utakuta mtoto kuanzia chekechea anafundishwa habari ya Mungu wake, dini yake, mpaka anamaliza sekondari. Mtoto anatoka anajua Qur'ani, anajua sunna ya Mtume, anajua ibada yake, anajua kila kitu. Hili huwezi kulipata katika mashule tunaita ya serikali. Lakini sasa ninachosema mimi ni kwamba mashule haya machache, moja hiyo, halafu pili hayapati bajeti ya serikali kwa sababu ni mashule ya kidini yaambwa shauri yenu nyinyi. Na hali za Waislamu kiuchumi ni ndogo sana. Uwezo wa kulipa magharama makubwa kama ada za shule ni mdogo sana.
Sheikh Salim, kuna suala moja sio labda ni katika changamoto ambazo zinawakabili Waislamu sasa hivi kielimu. Watu wakienda kwenda wakati wanaenda kumark ile mitihani, watu wanaenda sasa hivi kwenda kusahisha, matokeo wakati mwingine yanatoka si sahihi, kama iliyotokea hapa karibuni Tanzania. Watu wamekwenda mpaka yale masomo ya Uislamu ya dini, watoto wakafelishwa sana, baadaye kuja kusahihishwa mara ya pili watu wamefaulu vizuri.
Ya dini.
Sasa hili hatuoni kuwa labda uone ni moja katika changamoto,
Ni kweli. Ndio haya ni moja ya malalamiko, ni malalamiko tuliokuwa nayo Waislamu. Yale mabaraza ya kusimamia mitihani tangu zama za uhuru hukuti kiongozi Muislamu hata mmoja. Sasa kibinadamu tu kwamba kunaingia namna fulani ya lawama kwamba huenda kuna upendeleo, na haya matokeo ndio yanatupa ushahidi kwamba kweli kuna upendeleo. Na kweli ukiangalia sasa hali ya nchi inavyokwenda, kama tulivyotangulia kuzungumza katika vipindi vilivyopita kwamba ukiangalia upande wa elimu hii ya sekula tu, wakati wenzetu wana mavyuo vikuu mengi sana isiyokuwa na idadi ya tatu ya juu hivi sasa yanavyoibuka, sisi Waislamu Tanganyika huku tuna chuo kikuu kimoja tu. Sasa watu hujiuliza, huu uhuru tuliopata wa kazi gani? Mbona tumeachwa nyuma namna hii? Kuna wakati mimi nakumbuka ilivyokuwa Wamasai wanakwenda uchi, hawavai nguo. Serikali iliweka mpango maalum wa kuweza kuwavalisha nguo na kuanzishia mashule na nini. Ndio maana ya serikali. Kama kuna watu fulani wamenyongeka, wamedhulumiwa, wapelekwa nguvu hapo.
watu wanapeleka nguvu pale.
Na serikali inajua kwamba Waislamu walidhulumiwa na wakoloni. Hii inafahamika kihistoria. Kwa hiyo ilikuwa ingepaswa serikali iweke mkono maalum katika kuwasaidia.
Na ukiangalia Shekhe, ile mikoa ambayo ina idadi kubwa ya Waislamu, iangalie upande wa kielimu nayo iko vipi, imepanda imeshuka,
Naam. Nyuma sana, ukiangalia takwimu utakuta zile shule ambazo zinashindwa sana kimatokeo ni shule za Waislamu kusini, Mtwara huko, Lindi, wapi. Na zile shule zinaonekana zinafanya vizuri kabisa zile shule zisizokuwa za Waislamu. Wewe angalia hata kwenye matokeo ya jumla ya mashule ya sekondari, iwe ni shule nani darasa la 12 au la 14, unaona zile 10 bora za mwanzo senti senti tu, na labda ya serikali moja inaweza ikaipachika hapo, lakini za Waislamu ukiziangalia ziko nyuma.
ni senti senti.
Sasa kuna tuhuma kwamba Waislamu ni watu wavivu, hawataki kusoma, sijui hivi. Si kweli. Na hata kama ni wavivu hawataki kusoma, ni juu ya serikali kuondoa uvivu wao. Itafutwe sababu kwa nini wamekuwa wavivu. Ufanye tafiti hasa za kisayansi, kitu gani kimewafanya hawa binadamu kama watu wengine, kwa nini wamekuwa ni wavivu?
Lakini sasa hizi kutokosekana hizi studies ambazo zinafanywa kuangalia zinaonyesha kwamba Uislamu hii tuhuma hawanayo, isipokuwa ni umakusudi fulani.
Naam, hawanayo kwa sababu kuna kipindi ilikuwa watu wakionyesha, wakifanya mitihani waandika majina, unaona, ikaja bainika Waislamu wanaanguka sana, lakini mfumo ukajabadilishwa kwa sababu waziri aliwahi kuwa Muislamu, ikawa watu waandika namba na index number tu. Kweli mabadiliko akabadilika, ikaonekana Waislamu wanafaulu nao vile vile. Sasa msaishaji anayesaisha akiangalia jina pale Muhammad, Abdallah, Ali, na ni watu wamejengwa katika chuki za kuwafanya Waislamu wabaki wawe nyuma na kujengewa hoja hii kwamba ni wavivu, wazembe wa nini. Hapana, Waislamu si wavivu, si wazembe. Ukiangalia historia ya Uislamu na Waislamu kama tulivyotangulia kuzungumza katika kipindi kilichopita, ndio waliongoza hii dunia.
Jazakallah.
Wazungu wanakiri kwamba lao si ujio wa Waislamu kule Andalus, Spain, wazungu wasingefikia hapa walipofika.
Twende sasa Shekhe, tuziangazie kama hivi inavyosemwa kwamba, na ukiangalia sasa hivi hali za Waislamu katika elimu, ukiangalia hizo takwimu zinazoonyesha Waislamu wako chini kielimu. Waislamu ni wengi Tanzania, lakini ndio ambao wako chini. Ukiangalia vyuo vikuu vya wasiokuwa Waislamu ni vingi kuliko hata vya serikali wakati mwingine, lakini Waislamu wana chuo kimoja. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonyesha kwamba Waislamu wako chini. Ni sababu gani zinazowafanya mpaka Waislamu kuwa nyuma kielimu?
Ndio sasa kuna sababu ambazo Waislamu tunahisi kwamba zinawezekana zikawa ni zetu sisi wenyewe, sababu mojawapo, na sababu nyingine za kigeni, kwamba twakusudiwa tuwe hivyo, twakusudiwa tuwe hivyo, kwa sababu Qur'an imeweka wazi ya uadui. Mwenyezi Mungu asema walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika Mayahudi na Manasara mpaka mfuate mila zao. Wataridhia vipi nyinyi muwe Waislamu kama kwa maana ya jina hasa la Uislamu? Kwa hiyo mtu ambaye ni mnasara hasa hatopendelea wewe uwe Muislamu kwa maana ya Uislamu. Lazima ufuate mwenendo wao na mila zao na kila kitu chako. Wewe ni Abdallah, hatakuona ni Abdallah sahihi mpaka wewe unafuata mila zao, taratibu zao za kimaisha. Kwa hiyo hii ni mojawapo, na sababu nyingine ni sisi wenyewe pia Waislamu, kwa sababu kama ikiwa hatufanyi juhudi, unaona Mwenyezi Mungu asema alladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale watakaojitahidi katika njia yetu ndio tutaongoza njia. Unaona, ukweli ni kwamba wazazi hawapi umbele au kipaumbele elimu kwa vijana wetu. Wewe angalia hivi sasa, siku moja niliona gazeti likiorodhesha vijana waliokamatwa huko Pakistani wanarudishwa kwa ajili ya unga. Ukiangalia idadi kubwa ni vijana wa Kiislamu, tena kutoka Tanga ndio wanaongoza.
Allah.
Unaona hivyo hivyo kwenye mambo ya kilahu ilahu utakuta Waislamu wako wengi,
Lakini ukiangalia wanamuziki makubwa,
wasanii wengi ni Waislamu, wana muziki mashuhuri Waislamu ndio wengi.
lakini labda baada ya kukosa njia shekhe, huko katika elimu kuwa hakuna njia ya kupita, watu wakaamua.
Ndio nasema, ndio hilo nasema kweli inawezekana ikawa hivi vikwazo vya kigeni,
Lakini pia zile juhudi,
lakini sisi tunachangia kwa kiasi fulani, tunachangia kwa sababu mpaka leo utakuta madrasa zetu ambazo zilikuwa ndio nuru na mwangaza wa kuwaongoza watu katika mambo ya kielimu, mpaka leo watu wapiga ngoma kutoka mabarabarani na kupiga ngoma. Ndio akili hizo watu wachangishana mwaka mzima kwa ajili ya kupiga ngoma.
lakini kuchangishana juu ya kuanzisha shule ya sekondari, vituo vya elimu, hii bado iko nyuma sana.
Elimu hakuna kabisa. Sasa tunataraji kweli sisi watu ambao tuwahesabu maadui wetu watakuja kutujengea sisi? Si jambo jepesi hilo.
Okay, jazakallahu khair Sheikh Salim.
Barakallahu fik.
Nije katika sasa juhudi za Waislamu. Kuna juhudi zozote ambazo Waislamu wanazionyesha na ni zipi? Na kila tukiziangalia ule mwelekeo wake, yani tukijaribu kufikiria kwa spidi hii ya juhudi walizokuwa nazo Waislamu, ziwe juhudi binafsi, ziwe juhudi za kupitia mataasisi, ziwe twaweza tukafikia malengo. Juhudi zipi ambazo wanazifanya Waislamu?
Alhamdulillah, hivi sasa twashukuru hali ambayo tulikuwa nayo Waislamu miaka hii ya nyuma, unaona kabla ya uhuru na baada ya uhuru, mara baada ya uhuru, kulinganisha na sasa kuna tofauti kiasi kikubwa. Ni kwamba hivi sasa kumeanzishwa taasisi nyingi za Waislamu, wameanzisha mashule ya Kiislamu wanaita seminary, Islamic seminary. Mengi sana unasikia katika vyombo vya habari yanatangazwa kila siku. Unaona hii kuonyesha dalili ya kwanza kwa mwamko. Watu wameanza kujiuliza sasa, kujua ala, sisi bwana mbona tuko hivi? Sasa sisi bwana mbona tuko hivi? Alhamdulillah, wameanza kufikiria njia mbadala ya kuweza kujikwamua, tofauti na wale ambao mimi ninapinga mawazo haya kwamba bwana yeye tulaumu tu, tulaumu serikali, tufanye maandamano kila siku kila siku. Hakuna njia. Njia iliyo sahihi ni sisi kujikwamua. Twasema sisi hatuna mashule, tujengeni mashule. Twasema hatuna vyuo vikuu, tujenge vyuo vikuu na sisi. Unaona, kama ikiwa tutasaidiwa na serikali fabiwa nema, kama tulivyosaidiwa hicho chuo kikuu kilichopo Morogoro, ni kusaidiwa na serikali. Ni majengo yalikuwa serikali tumepewa sisi. Sasa na sisi nasi tufanye juhudi yetu. Tuwaambie matajiri waliokuwepo Tanzania wawekeze katika mfumo wa elimu huu, kwa sababu nao pia nao ni utajiri. Siku hizi elimu nayo ni biashara bwana. Kuna mashule yananeemeka hivi sasa, jengwa masekondari kwa sababu ya maada makubwa sana. Shule taasisi zao zinanyanyuka kwa sababu ya ada. Kwa hiyo tuwekeze mali yetu tuliokuwa nayo katika mifumo ya elimu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo juhudi inafanyika. Mimi ninasema binafsi kama kiongozi wa taasisi ya vijana Ansari, tuna mashule karibu 15 ya msingi na shule za sekondari karibu 5 zimeenea katika maeneo mengi katika nchi yetu.
Alhamdulillah.
Na alhamdulillah kwa huu mfumo unavyokuelea ndugu yangu Al-Akh Abdullah, wa kuwasomesha watoto dini yao na dunia yao pamoja, Matokeo ya shule zetu hasa darasa la 7 yameonyesha tafauku kubwa sana.
Imekuwa ni mazuri. Jazakallah khair Sheikh Salim, twende mapumziko, alafu inshallah tukirudi tutakamilisha katika kipengele hicho.
Naam. Jazakallah.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi, inshallah tukirejea tutakamilisha kipindi chetu.